Bibi, tunaongelea nini?
Tunaongelea sheria inafuatwa ya kuendelea kudhibiti umri wa kuendesha vyombo vya moto.
Je, sheria inafuatwa kudhibiti umri wa kuendesha vyombo vya moto? Je, ukipita mtaani wanaoendesha magari ni watu wa umri gani? Na je, sheria iwe ya miaka gani watu waendeshe vyombo vya moto na madhara yake ya mtu wa umri fulani au umri fulani? Je, akiwa mzee sana kuna madhara, akiwa kijana sana kuna madhara? Kwa faida tu ya Tanzania, umri wa kupata leseni yako kwa Kenya miaka 18, Tanzania 18, South Africa 18, Swaziland 18, Zambia, Zimbabwe, Reunion, Namibia, Mayotte, sehemu zote na tulizosoma hapa.
Zimbabwe 16. Zimbabwe 16.
Zimbabwe 16.
Yes.
Alright, sawa, asante bibi. Zimbabwe ni miaka 16 wao kupata leseni. Sasa je, tunadhani kwa umri gani mtu apate leseni na kwa umri gani mtu asiendeshe gari ameshazeeka?
Katika uendeshaji wa vyombo vya moto inapendekezwa kwamba aanzie miaka 18, lakini isizidi sana, yani ule utu uzima sana, miaka 70 na kuendelea, kwa sababu pale nguvu sasa zinaanza kupungua. Kwa hiyo kuanzia miaka 18 mpaka labda 70 iwe mwisho kwa uendeshaji wa vyombo vya moto.
Madereva wa pikipiki wenyewe hawana elimu ya kutosha kuhusu uendeshaji wa pikipiki, vile vile hawana leseni. Ni kwamba amejifundisha, naweza ajifundisha asubuhi, jioni anapakia abiria,
Ndio inavyokuwa.
na ndio maana tunakuja tunakuta hayo yote ambayo yanayotokea sasa hivi. Kitu tu ambacho nilichokuwa nafikiria au kuomba, kama kuna uwezekano elimu itolewe zaidi, na kwa wale ambao hawana leseni wapelekwe shuleni wasome, wafahamu kwamba hiki ndicho ambacho nilichokisomea na hiki ndicho, ili pale anapofanya kosa hata akiulizwa, unakumbuka shuleni kwenye kosa hili ulikuwa unaambiwaje, au kitu ambacho kilichotokea unaambiwaje, akumbuke ajue. Lakini ukimuuliza leo, hata ukimletea chati hii maana yake nini, hawezi kujua. Kwa hiyo elimu zaidi inabidi itolewe. Tukienda kwenye umri, miaka 60, 70 ni umri ambao umekwenda, ni mtu ambaye anayeweza kupoteza hata mawazo fulani. Kwa hiyo mimi nadhani ingepunguzwa mpaka kwenye miaka 55, 50.
Lakini nikiangalia kwa upande mwingine ni kwamba tunaruhusiwa kupata leseni tukiwa tumefikisha miaka 18 na kuendelea, lakini hatujaambiwa kwamba ni umri gani kikomo wa wewe kuweza kuimiliki tena ile leseni.
Leseni yako.
Kwa hiyo mimi ninachoona ni mamlaka ya leseni pamoja na kushirikiana na jeshi la polisi, halafu wangekaa wangeangalia kwanza hili tatizo la umri, kwa sababu wengi ambao wako barabarani umri wao haufai wao kuweza kuwa na leseni kwa kutokana na sheria yetu jinsi inavyosema, lakini wapo barabarani na wanaendesha magari na wana leseni. Lakini ukifuatilia kwa nini imekuwa hivi, huyu ambaye tayari ameshampa huyo leseni na anajua kabisa huyu hastahili kuwa na leseni, sasa kwa nini amekuwa na leseni?
Kwanza tuangalie wajibu. Najua sheria inaenda na wajibu. Tusitake tu kulalamika kwamba mamlaka labda haijasimamia kitu fulani, mamlaka haijasimamia. Hapa tunaangalia wewe kama raia una wajibu gani wa kutii sheria bila kushurutishwa. Sasa hii inaenda na ethics sasa, kwamba maadili ya kutii sheria.
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba kwa kawaida ukienda ukimwangalia dereva tu yani, utajua huyu nitampa shikamoo, huyu nitamwambia za saa hizi, huyu anatakiwa niamkie, lakini anakaza tu. Kwa vipi bwana? Unaona bwana? Unajua kabisa huyu hawezi kunifikisha katika hali, kwa sababu unajua vijana wengi wanatumia tumia mambo yao haya, sijui zile marchad, sijui mwingine wanavuta vinini hivi vitotopati hivi, wanakesha wanafanya zile kazi.
Mihadarati.
Kwa hiyo wanakuwa na kiherehere fulani kwamba anaweza akapanda kwenye chombo cha moto akaendesha spidi ambayo haitakiwi kufanya hivi, akasababisha ajali ambazo hazina msingi wowote. Kwa hiyo pia hili ni la msingi pia, tunapokwenda kutafuta vile vyombo vya kupanda, unamwangalia kijana mwenyewe kwanza alivyovaa, unajua kabisa huyu atanipeleka vizuri. Hii jinsi alivyovaa, tunaona huyu mara kilaka upande mmoja, mara kofia imekaa hivi, kafanya hivi, unajua hapa siwezi kupanda hii gari. Kwa hiyo ile inatakiwa tuliangalia kabla hatujaelekea huko kutafuta hizo leseni na nini.
Arusha vijana wengi wanaendesha wanatumia sana pombe za viroba. Hata kama ukimwangalia, hata kama ana umri fulani, kutokana na jinsi akiwa anaendesha amelewa, hana control barabarani.
Wakati wa kufurahishwa na huyu bibi alikaa kulia kwangu umefika. Tutazame Bibi Kona alafu turudi na kuendelea na mada.
Oye, oye. Za saizi.
Salama.
Vipi, nataka nipeleke hapo mtaa wa tatu.
Tunaenda mama.
Shilingi ngapi?
2000.
2000 unipunguzie kidogo.
2000 mama.
Haya, twende.
Kijana, una umri wa miaka mingapi?
Na miaka 15 mama.
Eh?
Miaka 15.
Hii kazi umejifunzia?
Hii kazi sijasomea, nimejifunza mitaani tu kaingia barabarani.
Ah, ndio maana unaendesha kwa fujo hivi.
Mama ndo hivyo ndo naendesha.
Mambo Bikiroboto umeona, ameelimishwa kupitia ucheshi wake na charm yake. Sasa mada inaendelea.
Kila mtu ana starehe yake ana starehe ya aina yake ambayo anaitumia, lakini mwisho wa siku hawa watu kunakuwa kama kuna kiligi fulani. Unakuta huyu anaweza kumwambia mwenzake, mimi naweza nikaondoka mpaka posta dakika 10, mwingine dakika 5, mwingine dakika 6. Kwa anapokupakia wewe hajui kama amepakia binadamu, anategemewa, yeye anajua kama amepakia mzigo.
Takuvunja record.
Na wewe mwenyewe upo, tunamwangalia anavyo drive, uko naye, tunalala naye, unaamka naye.
Hiyo inawezekana. Asilimia kubwa ya watu wa Dar es Salaam tunapenda kuwahi. Lakini kama tungekuwa hatupendi kuwahi, wala hawa wasingekuwa wanatupeleka sisi mbio. Na ukitaka wewe hata kama ni rafiki yako, jamaa yako anaendesha bodaboda, ukitaka uwe adui naye, mpangie spidi ya kwenda. Siku nyingine ukija anaweza kuambia baba, pikipiki yangu mbovu, chukua nyingine. Mimi nakaa Changanyikeni kuanzia saa 3 Ubungo gari hamna, kwa hiyo lazima nitapanda bodaboda. Kwa hiyo kidogo nina uzoefu nao hawa watu, sio mdogo.
Una experience nazo. Kipindi ni Minibuzz, tunapata maoni kutoka Tanzania, tushushe watu alafu tupate suluhisho. Tumerudi, tumeshusha watu, sasa tunapata suluhisho wa mada ya sheria, tudhibiti umri kuendesha vyombo vya usafiri au la.
Mimi nafikiri tudhibiti umri.
Sisi wenyewe ndio tumeunda ile sheria. Kwa ile sheria ni kwa sababu yetu sisi na kuweza kujali usalama wetu sisi. Kwa mimi ninachoomba tuiheshimu kwanza ile kabla hajaja mtu wa kutulazimisha kuiheshimu.
Tujitahidi tufuate hata wale ambao tunaona ni bodaboda. Kuna wakati mwingine traffic unaona kabisa kwamba huyu mtoto ni hatari. Jaribu kusimamisha basi, muulize leseni, jaribu kuuliza umri, ili jaribu kulinda maisha ya Watanzania ambao ni jukumu lenu.
Ni kweli kabisa, na sisi jamii tuwe tunaangalia kwamba huyu anatufaa au hatufai, na tunaangalia umri, unaujua kabisa kama huyu umri wake bado mdogo, na hata ikichombo amefanya haraka tu katika kutafuta ajira, tuwe tunaangalia.
Yaani bibi, kuna mwingine unaona kabisa mapepe, yani bado katoto. Bibi twende hapo kashakupigia misele.
Alafu sasa anapozimua brum brum, twende twende twende. Sasa unaangalia huyu sijapanda tu hivi. Je, nikipanda inakuwa?
Na jamani, bodaboda, tuongelee bodaboda, tumesema vyombo vya moto, hata daladala, hata taxi, hata nini. Kipindi ni Minibuzz. Kabla kuondoka, hebu twende mikoani tupate maoni kutoka kwa reporters wetu ambao wanazunguka mikoani kuwakilisha wakazi wa mikoani na Watanzania ambao wako huko, watudokezee mada ya kesho, afu turudi kufunga kipindi.
Leo nipo katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo. Nimefika hapa ili kuweza kukusanya maoni kuhusiana na mada yetu ya kesho ambayo inasema, je, serikali ipige marufuku uingizwaji wa bidhaa feki hapa nchini? Hebu tusikie wananchi wa hapa wanasemaje.
Mimi naomba serikali ikataze vitu bandia visiwepo hapa.
Haina haja ya kuzuia simu feki kwa sababu kuna raia wengine hawana uwezo wa kununua simu kama kitu kisimu original.
Uwezo wa laki mimi sina. Kwa hiyo ibidi nichukue mchina.
Watu wengi wanachoangalia ni cheapest. Wanachotaka wenyewe ni kuwa cheap.
Serikali iruhusu kuuza kwa sababu kila Mtanzania sasa hivi kipato chake cha chini, maisha magumu.
Serikali izuie simu za mchina.
Zinalipuka tu ovyo ovyo.
Nchi nyingine kama Marekani hamna simu za Kichina.
Vitu vya bandia sisi hatuvitaki, viishie huko kwao.
Tumerudi, tumepata maoni ya Tanzania, wametudokezea mada, ameijua. Kwa hiyo usikose kuangalia kipindi kesho, na huu ndio mwisho wa kipindi cha Minibuzz kwa leo, lakini sio mwisho wa harakati zetu wa Tanzania kutoa hoja kuhusu maisha yetu. Na mwisho kabisa, usisahau kuangalia clips zetu Bibi Corner, Raps MC Nash na mazagazaga mengine mengi kwenye YouTube. Kwa hiyo ukisearch pale YouTube channel ya Minibuzz Tanzania unaweza kupata mazagazaga yote kuhusu Minibuzz kwa ujumla. Na pia Minibuzz iko Uganda, pia kuna Kenya. Kwa hiyo ukiingia pale utaona jinsi tunavyoungana na harakati za nchi zetu za Afrika Mashariki kwenye kipindi hichi cha Minibuzz. Kwa leo tumemaliza, nasema Minibuzz, toa hoja.